Tunaomba watu tuingie kwenye magari, tuingie kwenye magari ambayo tunaomba watu tuingie kwenye magari ambayo tulikuja nayo. Ingaje magari hayatoshelezi, wengine tutakwenda kwa mguu kanisani, sio mbali.
Hamwezi kumuinua nyinyi sisi. Yaani wanaume njooni basi. Yaani njoo basi. Ngoja. Njoni. Tusaidie wanaume.
Na waombolezaji wote, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, niwapeni pole sana kwa msiba mkubwa uliokumba taifa letu na mkoa wetu wa Mbeya. Lakini kipekee nikupongeze na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja kuungana na wananchi wa mkoa wa Mbeya, kipekee Mbarali, kuja kumkuaga na kumsindikiza ndugu yetu marehemu Mtega ambaye hatunaye sasa. Kwetu kama mkoa ni pigo la mkoa wote, lakini kwa sababu safari ya kifo kila mtu ana nafasi yake. Mungu ameamua Mheshimiwa Mtega apitie njia hii, sote tukubali kwamba ni safari ya kila mmoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaona hii umati, unaona umati huu ni majonzi makubwa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa serikali ya wananchi wa mkoa wa Mbeya, lakini kipekee nikupe pole sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbarali kwa kazi kubwa iliyokuwa unafanya kushirikiana na marehemu kuhakikisha Mbarali inatimiza wajibu wake katika kuwaletea wananchi maendeleo ya Mbarali.
Ninaweza nikabishana na Japipo na Getele, lakini alikuwa sio Mtega. Yeye akisema kitu, sisi wenye mdomo sana tunanyamaza. Mheshimiwa Spika, huwezi kubishana naye kwa sababu ni mtu aliyenyooka, ni mtu makini, ni mtu mpole na anaongea vitu vya maana. Unabishana naye vipi, Mheshimiwa Spika? Hili ni pigo kwa wabunge wote bila kujali vyama. Tumepoteza mtu makini, na hii labda Mheshimiwa Spika isaidie Chama cha Mapinduzi kuchagua watu makini na wasikivu kama ndugu yetu marehemu aliyetoka. Tunaomba tupate watu ambao wanasimamia maslahi mapana ya taifa. Ni mtu muhimu. Mheshimiwa Spika, niliongea na wewe machozi yalinitoka baada ya kusikia kaka yangu ametangulia mbele ya haki. Baada ya kusema haya, nasisitiza tunahitaji kuwa watu wema. Mwenzetu amemaliza kazi, imebaki sisi tutafanya nini? Siku tukifa makaburi yetu tutaletewa mashada? Watu mtakuja kwa wingi kama hivi? Haya ni maswali ya wabunge wenzangu mlioko hapa na wengine wote mnaonisikiliza. Asanteni sana.